Alikuwa anatoka Afrika anaenda kusali Jerusalem, akaambatana naye, akamkuta anasoma katika chuo cha nabii Isaya, akamuuliza yanakuelea haya? Akasema nitawezaje kuelewa? Mtume Filipo akanyakuliwa, yani akapotea, alafu akaenda kuonekana kijiji kingine kinaitwa Asoto. Huyo akaendelea na safari ya kuja Afrika. Sasa nataka ujaribu kujiuliza, ubatizwe na mtu akimaliza tu kubatiza anapotea hivyo, unakuwa wa namna gani? Si unakuwa mtu wa ajabu kidogo. Filipo ni miongoni mwa watu, miongoni mwa apostles, lakini alikuwa shemasi. Ni miongoni mwa mitume, lakini alikuwa shemasi. Filipo alikuwa miongoni mwa mitume, lakini ni shemasi, lakini ni apostle ndani yake. Kwa unaweza ukawa ni mwimbaji, lakini ndani yako you are an apostle. Unaweza ukawa mshirika wa kawaida, lakini kilichomo ndani yako sio mshirika. Kwa hiyo usijidharau, mwambie jirani yako acha ushamba. Letu la Tabora kule Moravian ni nyingi sana, bila shaka hata huku. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sasa nikaona vile wanavyoendesha mambo, nikawa nasema si bora ningesimama mimi tu. Sema, oh my God. Sasa nani anasaidia hawa watu? Sisi ndio tulikuwa wanafunzi, sasa mabao hapo. Akianguka kule anafatwa, anabebwa nsobe nsobe kwenye darasa. Lakini moyoni mwangu kukawa naumia sana, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kutoa majibu. Huyo aliyekuwa amekuja naye pamoja na maji yake ya baraka na kanzu amepigwa mkwala na amerudisha kanzu kwenye kiroba. Jambo lile liliniumiza kiroho. Nikakaa kwenye darasa moja peke yangu, wakawa wanakuja kunichungulia mle. Mimi naitwa Charles Daudi Masanja. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wanakuja kunichungulia mle, wanasema labda naye Masanja labda sijui ana pepo humu. Yaani jambo limeniumiza kwamba aliyetakiwa kutoa msaada amevua kanzu kwa kupigwa mkwala na pepo. Na wewe pepo asikupige mkwala, piga hata makofi. Si kama unanielewa? Yaani anakupiga mkwala na watu hapo, chapa hata ngumi huyo. Sasa kuna wengine sio pepo, anavunga tu. Chapa hata makofi, sio akuachie na aibu hapo. Sasa uje uvunge. Nikakasirika moyoni mwangu sana kwamba hawa watu sasa wamekosa mtu wa kuwasaidia. Ndipo nikafungua Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nikafungua Biblia, acha nikuonyeshe, sijasahau mpaka leo. Maana yule mchungaji wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Wanatutii kwa jina lako. Pepo lazima atii, hata kwa ngumi. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nini na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachofanyaje kitakachowadhuru. Nilikasirika zaidi ya kushikilia kwa jina la Yesu mara mbili, nasema moto, si wanasikia? Nasikia kitu naungua, kumbe kuna moto. Nikaongeza moto, unatuungua, tuache twende. Nikawazuia, hakuna kwenda kwanza. Sina mimi sasa, hili ni kuna watu wanakudharau. Nikaizuia kwanza hiyo tenda isiondoke, ili wajue kwamba kumbe na Masanja naye sio Masanja tu mkandamizaji. Bwana Yesu asifiwe. Nikachoma moto mwisho, sasa ndo nikaruhusu toka pepo wakati na akafunguka. Kuanzia siku hiyo form 2 hiyo tumemaliza, nikawa nimehama sasa kuelekea mkoa wa Geita. Nikahama Form 3 ndo nikaendelea kule. Kule sasa ndo nikakuta kuna CASFETA. Ndo nikajoin pale. Sio mwana CASFETA wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kubatiza ana nini? Nimeshuhudia batizo zingine ambao tunaita sisi ni batizo batili. Mojawapo ni kwamba leo tuna ubatizo hapa, kunakuwa na diaba la maji hapa, mi nakuja na kanzu yangu hapa, wewe tena unabatiza mpaka na watoto na kinga kichwa unabatizwa. Jamani, maiti haifi kichwa peke yake, maana ubatizo una maana nyingine, kufa na kufufuka. Kwa hiyo ubatizo wetu lazima uzamishwe na kutolewa kwenye maji. Usijivunie ubatizo wa Mbeya wakati ulipofika hata na Manyere ulikuwa umeanguka. Alafu ukaja, jamani, Bwana Yesu asifiwe, mimi ni mpendwa kabisa, nimeokoka, nilikuwa na sali kule Sumbawanga. Lakini wewe unajua huku ulikokuwa ulikuwa umesimama yako mwenyewe na matokeo utayaona. Sasa katika eneo hili la kundi la tatu.